Tunaiona jitihada ya Mheshimiwa Rais katika kurahisisha. Zamani hii pikipiki ilikuwa ukiona pikipiki ya padiri, baba paroko, sawa, afisa tarafa. Kipindi kile tulikuwa na tena, sio wewe, kipindi kile kulikuwa na watu wanaitwa makatibu tarafa, ndio usafiri. Wewe ukipita unajua kabisa hii ya katibu tarafa, hii ni BMW baba paroko. Lakini sasa hivi pikipiki imesambaa kwa watumishi karibu wa ngazi zote. Walianza kubariki watu wa elimu, ndio walianza kuonja haya matunda mapema mapema mapema. Pikipiki unaweza ukakiona kama ni chombo kidogo sana, lakini ikifanya kazi zilizotarajiwa, hii italeta matokeo makubwa sana, hasa katika sekta ya chanjo na katika sekta ya masuala ya usafi. Kwa hiyo kwa hayo maeneo ambayo yamepewa vitendea kazi, basi sitegemee kusikia kuwa tumeshindwa kufanya supervision sababu usafiri ulikuwa nini ama hali ya hewa ilikuwa hapana. Za wenzetu wa kilimo bahati nzuri zina GPS hata kutrack, lakini hizi hazina nini, lakini tunaowasimamia sisi ndio tuwe nini GPS, tuangalia kwa hizi pikipiki zinafanya nini. Mganga mkuu, hizi pikipiki zisimamie. Transport officer yeyote utakayeona amedefault, mshushe hapo hapo, nyang'anya funguo. Jamani, ni pikipiki ambazo za kutusaidia tufanye kazi na sio kufanyia biashara. Ni mali ya serikali.
Tulipokea pikipiki nne kwa nyakati tofauti. Mbili ni kwa ajili ya mradi wa usafi wa mazingira ambapo kwenye kikao cha CHMT tulileta mapendekezo kwako na wewe ukaridhia ya kupeleka kata ya Mlali pikipiki moja na pikipiki nyingine tunapeleka kata ya Dakawa. Lakini pia hapa karibuni pia kwa niaba yetu ulipokea kule mkoani pikipiki mbili za chanjo ambazo pikipiki moja itatumika katika ngazi ya CHMT, atapewa afisa afya ambaye anashughulika na swala la chanjo. Lakini pia tutapeleka kituo cha afya Mgeta kwa ajili ya kusimamia kanda ya kule Mgeta.
Tuko hapa leo kwa ajili ya kupokea vyombo vya usafiri pikipiki. Mimi nitoe tu shukrani kwa mkurugenzi, kwa daktari na wakuu wangu wa idara kwa kulifanikisha hili kwa kweli. Usafiri huu utatusaidia sana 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 katika utekelezaji wetu wa majukumu ya kila siku, kwa sababu kuna maeneo mengine yanakuwa na changamoto kufikika, hasa kipindi cha mvua, lakini pia na umbali wa maeneo. Kwa hiyo kwa kuwezeshwa hiki chombo cha usafiri, majukumu yetu kwa sisi yatakuwa rahisi zaidi na maeneo tutayafikia kwa urahisi zaidi na tutapata impact nzuri katika ya utendaji wetu wa kazi wa majukumu yetu ya kila siku.
Tunashukuru tumepata usafiri pikipiki nne ambazo zitasaidia katika shughuli za afua za utoaji wa shughuli kwa afua za utoaji wa chanjo. Pikipiki hizi zitasaidia hasa katika usimamizi na uratibu katika ngazi ya vituo pamoja na kusimamia utolewaji wa chanjo kwa njia ya mkoba kwenye jamii. Kwa hiyo zitasaidia sasa kwenye uratibu wa kwenda kufuatilia utekelezwaji wa afua za chanjo kwenye vituo vyetu vya kutolea huduma za afya na kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma za afya, hasa huduma za mama na mtoto.